Naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kutoka kata ya Engutoto. Nitasoma changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka kata ya Engutoto kuna ahadi kutoka halmashauri ya shilingi 1,500,000 kwa ajili ya kuweka jengo la zahanati ya Olarashi umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasisitiza hii changamoto ifanyiwe utekelezaji kwani tayari umeme uko pale. Hivyo halmashauri ikiweza kutoa hii 1,500,000 ambayo imeahidi itaweza kukamilisha umeme katika lile jengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ya dampo kutoka kata ya Engutoto kama ambavyo tumekuwa tukizungumza au tukiitaja mara kwa mara, na tayari tulishapitisha bajeti ya fedha shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa dampo hilo. Kwa hiyo tunaomba utekelezaji ufanyike kwa haraka, kwani mazingira ya pale ni hatarishi kwa afya ya binadamu na wananchi wanaoishi pale wamekuwa wakiishi maisha ya tabu sana kutokana na lile dampo. Lakini mbali na hayo, inavyoonekana kata nyingi zinazoizunguka hapa mjini hamna dampo. Kwa hiyo utekelezaji wa hilo dampo utasaidia pia kata ya Meserani kupata dampo la Sheni na hapa Monduli mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka kata ya Engutoto kuna changamoto ya umeme. Ni tatizo kwa vijiji vitatu: Mlimani, Ngarashi na Olarashi. Mheshimiwa Mwenyekiti, makazi ya watu kwa walemavu kupitiwa na maji husababisha taharuki na usumbufu. Tunaomba wasaidiwe miundombinu kama mitaro, kuwajengea mitaro ili kuepusha mafuriko yanayotokea kwenye makazi ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kutoka kata ya Engutoto kuna ubovu wa barabara ya Moringe, Mlimani na Kosovo, upungufu wa maji kijiji cha Olarashi, kusimama kwa ujenzi wa zahanati ya Mlimani ambayo ilianzwa na nguvu za wananchi na wadau. Tunaomba halmashauri iunde juhudi hizo ili kuweza kupata zahanati kutoka kwenye kata hiyo.